Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilala Musa Zungu amekutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya wafanyabiashara maeneo ya Mchikichini, Kariakoo, Dar es Salaam, huku akiwataka wasiingie katika migogoro isiyo na faida. Mbali na Zungu ambaye pia ni mbunge wa Ilala, wengine ni maafisa wa jeshi la polisi akiwemo askari kata wa Kariakoo Titus Kachira ambaye ameelezea umuhimu wa ulinzi shirikishi. Mimi natumika Naba na hizi ni ripoti za Dar es Salaam.
Leo mnaona namna barabara ya mwendokasi zinavyoboreshwa kwenye jimbo letu. Barabara ya UWT, barabara ya Nyerere, barabara ya Kamata, barabara ya Buguruni kuja mjini. Baada ya miezi mitatu barabara hizi zitafunguliwa, na hata wewe unakaa Mbagala, unakaa Chanika, utakuja mjini kwa urahisi na kuweza kuendeleza uchumi wa taifa letu na kukuza pato letu bila kuwa kwenye foleni. Tunawaomba wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga na wenye maduka, msiingie kwenye migogoro ambayo haina maana yoyote. Hili swala limeshafahamika kwenye mamlaka za juu, linafanyiwa kazi kila mtu kwenye taifa letu. Leo taifa letu linapoteza viwanja vya mpira zaidi ya milioni 1 kwa mwaka kwa kukata kuni na kutumia nishati ya kuni na mkaa. Kwa Mama Samia ameingia kwenye kampeni ya kuleta gesi safi na salama ambayo ndiyo ikitumika, na tumeshaanza kugawa gesi za bure. Hapa Kariakoo tushatoa mitungi takriban 300 ambayo wamepewa mama lishe ili waweze kupika chakula salama na ambayo atakayeweka, na kila mtu anakuwa na haki ya kulipa kodi ili taifa letu liweze kufanikiwa. Maendeleo haya hayafanyi hivi hivi. Pesa zinazokusanywa ndani haziwezi kujenga miundombinu. Lazima tuwe na pesa za ziada za kukopa ili miundombinu yetu iweze kufanikiwa na iweze kuboresha Ilala yetu na jimbo letu. Maeneo fulani ya jimbo la Ilala, kata Ilala imeshaanza kutengemaa, kata Gerezani imeshaanza kutengemaa, bado maeneo machache kwenye kata hii ya Kariakoo na kata ya Jangwani, ili sasa tu barabara zetu zote zina viwango vya lami. Tuvumilie. Kuna mtu kazungumzia barabara swala ya gesi. Gesi ndio nishati safi inayopigwa debe sasa hivi. Taifa letu linaangamia kwa kukata miti, kuni, sigara 300 kwa siku. Ili kuokoa maisha yao, Rais Samia ameleta gesi zitolewe bure ili wapike na wao waweze kurudi nyumbani salama usalimini. Kwa mimi niwashukuru sana na tuwapongeze. Diwani anafanya kazi nzuri na kamati yake ya maendeleo, lakini kazi hizi nazo haziwezi kufanyika bila usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu Jordan, hongera sana kwa kazi nzuri umefanya, na leo mwenyekiti wetu wa wilaya amekuja kushuhudia, kutizama maendeleo na kero zinazotatuliwa. Tuwaombe wale ambao hawajaboresha majina yao kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mboreshe daftari majina yenu ili muweze kuchagua viongozi bora, na viongozi bora wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi huu utakuwa Novemba mwakani, kuchagua mwenyekiti, na hatimaye mwaka ujao panapo majaliwa kutakuwa na uchaguzi wa diwani, mbunge na rais.
Polisi wanaitwa ASP Rosemary John Kitwala, ni afisa ushirikishaji wa jamii. Niko hapa namwakilisha kamanda wa polisi wilaya Kariakoo. Kwa hiyo mimi niko upande wa ushirikishaji wa jamii. Nimeongozana na maafisa wa polisi kata, kuna afisa wa polisi kata ya Kariakoo na kuna afisa polisi kata ya Jangwani. Kikubwa sisi tunakumbushana, sisi kazi yetu kubwa kuhakikisha tunasimamia sheria na tunahakikisha usalama wenu, wa mali zenu na nyinyi wenyewe, lakini tunasaidiana na kikubwa zaidi, kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 28, kila mwananchi ana haki ya kujilinda. Lakini naomba nitoe namba yangu kwa chochote utakachokutana nacho kuhusiana na jeshi la polisi, unalalamika hujatendewa haki, namba yangu naomba niitoe ili msipate shida. Sisi tupo kwa ajili yenu. Namba yangu ni 0714 0714 51 09 45, 0714 51 09 45.
Sambamba na hilo, kutokana na muda, naomba nimlete kwenu afisa polisi kata ili mtambue. Yeye ndo anakuwa karibu sana na nyinyi, kwa sababu mimi wakati mwingine nakuwa kwenye kata zingine, nasimamia kata 5.
Miezi mitatu minne iliyopita tuliuisha kikundi hiki cha ulinzi katika mtaa huu, lakini kumekuwa na kusitasita kushiriki katika kuwezesha hiki kikundi katika mtaa wetu. Kuna changamoto zimesemwa hapa za mabaya, za bajaji za nini. Kuna changamoto ambazo nyinyi kama mtaa mlibidi muwe mnazitatua wenyewe kwa kutumia hawa vijana ambao jitolea kuimarisha ulinzi, na kuna kero ndogo ndogo ambazo zipo kwenye mtaa, hawa ndo wangekuwa maajenti wetu ama mawakala wetu ambao wangeweza kusimamia. Kwa nini mambo mengine yanatokea? Ni kwa sababu tunakosa ulinzi wenyewe katika mitaa yetu. Awi hapa katika wageni waliokuja leo, vile vile tunaye mwakilishi wa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Hebu simama bwana Mbilinyi. Huyu bwana kwa nini ameitwa, amealikwa hapa vile vile naye atuambie, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana watu wenye maduka kushiriki katika ulinzi. Wao wamekuwa ni watu ambao wajumbe wakipita kwenye uwezeshaji wa hivi vikundi, wao wamekuwa ni watu ambao hawashiriki, lakini ana uwekezaji wa mamilioni ya pesa, anafanya biashara kwa sababu ya usalama uliopo. Kama unaweza ukawekeza milioni 10, milioni 50, ulinzi ni part and parcel ya jamii yetu na usalama. Kwa maana gani? Unabidi tuimarishe ulinzi ili biashara na changamoto mbalimbali zisiweze, wateja wanakuja kufunga mizigo na nini, kunakuwa kuna changamoto, mtu hawezi kufika. Sisi kwa nafasi yetu tutachukua hatua, tutasimamia sheria kwa yoyote ambaye atashindwa kutekeleza amri hii. Awi.
Lakini sisi kama viongozi tukasema tutachukua jukumu hilo kuweza kuwawakilisha, kuweza kulitafuta suluhu ya hilo swala. Tulikaa na viongozi wa ulinzi shirikishi ikiwepo Kamanda Kachila na viongozi wote wa kata za serikali za mitaa. Kiukweli tulipata elimu na tukagundua kwamba tatizo kubwa lilikuwa ni elimu na mifumo ya ukusanyaji pesa za ulinzi shirikishi, na tukasema kwamba tutakaa na wafanyabiashara wetu na tutawaelekeza kuhusiana na hili swala, na tuliogundua ya kwamba hakuna mfanyabiashara asiyohitaji huduma ya ulinzi shirikishi, ila changamoto iliyokuwepo ni mifumo iliyokuwa inatumika hasa katika ukusanyaji wa fedha za ulinzi shirikishi, na pia elimu ya kwamba ulinzi shirikishi ni nani na vitu vingine, kwa sababu wengine walikuwa wakilalamika wakisema kwamba ulinzi shirikishi hata kwao wanatoa na hapa wanatoa, kwa hiyo wanalipa mara mbili. Lakini kingine katika ile sheria ya ulinzi shirikishi ambayo imetengenezwa nafikiri na waheshimiwa madiwani wetu by law, kuna sehemu ilielezea kwamba ulinzi shirikishi analipa mkazi. Hiyo pia iliwapa ukakasi. Kwa hiyo tukaomba pia hiyo kama hicho kifungu pia wakipitie. Lakini pia naomba nitoe rai kwa wafanyabiashara wote, sio tu wa eneo hili, wote wa eneo la Kariakoo. Wakati kipindi hichi tunaendelea kuweka sawa haya changamoto hizi ndogo ndogo ambazo zipo, basi watoe ushirikiano, kwa sababu tulipewa elimu sisi viongozi ya kwamba hata wale walinzi tunaowaweka madukani kwetu, wakati mwingine na wao wanalindwa na hawa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tulitoa rai kwamba wakati huu tunaendelea kuweka sawa masuala ya ukusanyaji wa pesa labda na vitu vingine, tunaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa ulinzi shirikishi ili maeneo yetu yaendelee kuwa na ulinzi na yaendelee kuwa salama, kwa sababu hicho ndio kitu kinachofanya hata wateja wetu wanakuwa wanajidai wakija eneo la Kariakoo.
Kero langu kwenye mtaa Grey, kero kubwa sana kutokeana, kuna mara bajaji, kuna pikipiki, kuna hivi gari vya umeme, magari makubwa, yani mchana asubuhi hapapitiki. Hatukatai kusema afanye kazi, Lakini iwe na limit. Ukimwambia toa gari yako, anakwambia wewe nani? Wewe nani? Ondoka hapa, mimi sikujui. Unaona, wanaweza kukutukana, lakini tunawaacha watu wa mjini.